Nilikuwa na uwezo wa kuthubutu. Sasa hivi uwezo wa kuthubutu umefanya nini? Umepungua. Maana yake ameshaanza kuwa na hofu. Kwanza huyo alipo sasa hivi 60 hawezi hata kumkimbiza mtu. Ukimwambia sasa hivi apande gari aende Kasumro kule na kurudi, kwamba apande saizi na gari iende ikageuze, miaka 60 ataweza? Akifika hapa atalazwa. Lakini kijana ana uwezo wa kufanya nini? Kwenda akanunua mzigo na asilale na akarudi. Huyo akienda saizi mpaka wiki, maana akifika kwanza kiuno hana, analala. Akilala kesho ndo anatafuta mzigo, analala tena. Baadaye naona mtu aliyesoma naye anaanza kupiga naye story, amepata biashara, wanaanza kukumbushia tulikuwa hivi, tulikuwa hivi. Ha, ni wewe kabisa, ni mimi. Ngoja nikupeleke ukamuone shemeji yako. Anaenda kwanza kusalimia shemeji yake, analala, haleti biashara. Miaka 60 ni miaka sasa ya kula pension. Umetulia wapi? Nyumbani. Nilikuwa natafuta hapa kitu, mnivumilie kidogo, lakini mimi nilikuwa nakushauri sana, angalau kwa sasa, kama unawekeza usiwekeze kwa nguvu sana, wekeza taratibu taratibu tu. Kama kuna nyumba tayari umejenga, basi miaka 60 nimepanga. Kuna miaka hapa wanakwambia hivi, kama mtu anawaya miaka 92 sasa mpaka miaka 100 ni bonus, ni overtime. Yaani alishamaliza miaka yake, ila ni nyongeza. Kwa hiyo kama yuko kwenye bonus, sijui kama unanielewa. Lakini kuna miaka ya bye bye, ya bye bye kuanzia miaka 81 mpaka 99, 91. Yaani ile miaka ya kuagana, wakati wowote kinaweza kikalipuka. Sijui kama mnanielewa. Mimi sitaki niwafiche, niwaambie ukweli. Ni miaka wakati wowote unaweza ukasikia lolote. Halafu tuna watu wenye umri miaka 72 mpaka 80, tunasema watu wenye umri mkubwa. Hawezi, anaweza asiseme bye bye hiyo, lakini kwa Afrika na hiyo unaweza ukawa kwenye bye bye. Haya, tuna ngoja niende kwenye miaka ya maana. Kuna mwaka wa kubadilika, miaka unaweza ukabadilisha malengo na ukafanya patanisho ya vitu fulani fulani ambavyo labda huko nyuma ulikuwa hujavifanya. Sio, unanielewa? Hao unapoanza miaka 50 mpaka 59, angalau unaweza kupata nafasi ya kubadilisha badilisha na kurekebisha malengo, kujipanga vizuri. 50 hata kama ulichelewa chelewa huko, 50 mpaka 59. Hasa nyinyi hatupigaji hizo hesabu. Mtu anafikisha miaka 59 anazaa na mtoto. Nyinyi unataka kutuletea matatizo tunaobaki. Wewe una mjamzito, yani unabeba mimba una miaka 59 kweli? Utamsomesha, unatuletea matatizo huku. Haya. Kuna nimesema mpaka 59 kurekebisha malengo. Huyu mtu mwenye 50 mpaka 59 anaweza akarekebisha baadhi ya malengo na akafanikiwa. Na ni kama miaka ya kupatanisha patanisha hivi vitu, baadhi ya vitu. Lakini kuna miaka ya mafanikio na kutimiza malengo. Miaka ya mafanikio na kutimiza miaka kuanzia mwenye miaka 40 mpaka 49. Sasa hapa ndipo pa kutimiza malengo. Hasa tunatimizaga tukiwa na 50, 60. Tubadilike pia kwenye miaka, tucheze na miaka pia. Unaona? Hapo ndipo kwenye, kama ni kampuni uwe nayo kwenye 40 hapo. Kama ni shule, kama ulivyokuwa unasema, nani alikuwa anasema habari ya shule hapo, umeanza. Kama ni kuanza kituo cha kulelea watoto umeanza. Kama usi unaongea tu huku mnakula maharage. Unakuwa unaanza. Ndio miaka ya kuwekeza na kutimiza malengo, 40 mpaka 49. Huko kwenye miaka sahihi. Halafu kuna miaka ya kufanya maamuzi. Nifanye nisifanye. Si ndio? Nifanye niache. Kuanzia miaka 30 mpaka 39 mlio pale. Unaweza ukaanza kusema nifanye nisifanye. Nifanye hiki au ni Lakini ukishaanza 40 pale 40, ukicheza wafa. Haya, kuna miaka ya tunasema ni kama ya commitment, ya kujisema kwamba sasa na kujua kwamba nitakuwa nani, 20 mpaka 29. Hii miaka mingine ni ya masomo na nini, tuiache. Kwa hiyo imepangwa kabisa, wataalamu wana saikolojia. Mzee kama pale ameshaanza 60. 60, hata akianzisha kampuni, kampuni inatakiwa ifanikiwe, kila kampuni ili ifanikiwe angalau miaka kuanzia 10 na kuendelea. Hasa atakuwa na 7, ana 60, sijui amesema na ngapi sasa? 60. 10 weka pale, maana mafanikio sio ya siku moja. Labda kama ni mwizi,